Waswahili na kuiteni huku kuna jambo. Diamond Platnumz amerudi Bongo baada ya kukaa nje ya nchi kwa muda mrefu. Bwana Zuchu amekwenda kumpokea pale airport, na katika hili naweza kusema tu asiye na mume aelekejiwe, maana Zuchu sio kwa raha zile, sio kwa kufurahi kule. Siku ya leo bwana amerudi na kumpelekea zawadi ya maua pale airport na nini. Sasa ua hili bwana limezua gumzo huko mitandaoni, utakasema kwamba ilo ua jamani, sio kwa uzito huo ndo au ukubwa wa mahaba ambao Zuchu anayo kwa Diamond ama ndo nini? Lakini bwana tuacheni kunanga sana, hilo ua zuri na ni ishara ya mapenzi pale ambapo unapoweza unapomlaki au kumpokea mumeo na nini. Jamani, kila mtu apambane na ndoa yake. Kila mtu apambane na ndoa yake. Sasa wewe kama huna mume wa kumpokea na maua kama hivyo, shauri yako. Washawahi kuimba watu wasanii zamani kwamba wanasema nini ile pole sana mama kwa safari ndefu. Yani unajua kuna raha ya mtu kumpokea mpenzi wako akitoka safari na nini. Ndivyo ambavyo ilivyotokea huko ambapo Diamond Platnumz leo kufika amepokelewa vizuri na bibi Zuhura, bibi Zuchu. Na sasa hivi ameshafika jamani, kile ule hofu wa Watanzania wengi kwamba Diamond pengine anaweza asirudi kutokana na namna ambavyo alivyokuwa akienjoy huko nje, namna ambavyo alivyokuwa akifanya shughuli zake huko nje, maana akazunguka sana, katoka Uingereza, UK, London, kaenda Manchester, lakini kaenda Scotland, kaenda tena Ufaransa, lakini pia vile vile alikwenda kule Marekani. Sasa hizi trip ama hizi tour zimekuwa ziliwashtua Tanzania kusema kwamba pengine Diamond anaweza sirudi akawa kama labda Davido ile kampani yake, kama ambavyo tunajua kwamba Davido yeye ni Mnigeria lakini anafanya amini makazi yake amehamishia kule California Marekani. Sasa jamani, katika hili limekuwa na comments nyingi sana kwa wadau, kwa sababu watu walikuwa wakisubiri sana jamani, na comments hizi nazisoma kama ambavyo wameziandika. Na nukuu huyu ameitwa Dula Shaks anasema ila Diamond na Zuchu wanaendana sana mashallah, akaweka kopa kopa pale na nini. Huyu anaitwa Lizzy Shapsin anasema kila mtu ahangaike na ndoa yake. See how happy our queen is, Akimaanisha kwamba jinsi gani ambavyo Zuchu anafurahi jamani, our queen, malikia wetu. Lakini huyu anaitwa Agbo Dorothy anasema wow, Mr and Mrs Nasibu, you missed each other back na nini. Ni kweli kabisa bwana, wamemisiana na nini vitu kaa hivyo. Lakini huyu anaitwa Ahma anasema mashallah, ala wazidishie mapenzi, waishi kwa furaha na amani. Hili linanifanya mimi nijue kwamba watu wengi jamani wanatakia kheri mapenzi haya. Watu wengi wakiwa wanampa moyo sana Zuhura, kwa sababu amekuwa mvumilivu kwa muda mrefu jamani. Zuhura amekuwa mvumilivu, bibi Zuchu. Ameitwa majina mengi ikiwemo King'ang'a, lakini amebakia katika ndoa yake mashallah, na Mwenyezi Mungu aendelee kumjaalia. Lakini huyu anaitwa Alice anasema our brother in law is back home. Mume wetu amerudi. Jamani, mume wao hao wanawake wanao comment huku na nini. Bana, ndo hizo comments kadhaa ambazo nimeweza kuzisoma kupitia ukurasa wa Instagram wa Wasafi ambao wameposti Diamond amerudi jamani, uvumilivu wa Zuchu umefikia kikomo na saa hii mumewe karudi akampashia maji huko nyumbani. Mimi naitwa Mswahilina, ili uendelee kupata habari zetu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Comment hapo chini kuhusiana na kurudi kwa Diamond Platnumz baada ya yote ambayo yametokea hapo nyuma na bata zote ambazo zimefanyika kule Marekani na Uingereza.